Ikiwa unatamani kwenye maisha yako utengeneze vitu vikubwa, ikiwa kwenye maisha yako unatamani ufike mbali, ikiwa kwenye maisha yako unatamani uwe na maono makubwa na uyatekeleze, elewa njia yake haitakuwa rahisi kwenye maisha yako. Kama unahitaji vitu vyepesi, njia yake ni nyepesi. Lakini kama kweli unatamani utengeneze maisha yako yatakayokuwa na matokeo, uwe na maono makubwa ambayo utayatekeleza, uwe na vitu vingi vizuri, uwe na hela nyingi, maisha yako yaguse maisha ya watu wengine, elewa njia yako haitakuwa rahisi. Njia ya Yesu ili aje apate matokeo yale ambayo Mungu alikusudia yapate, njia yake Mungu aliweka sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hapa maandiko anasema atakapoifanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, kwa maana atajitoa nafsi yake, ataweka juhudi afanye kazi, atapita pale msalabani. Sasa maandiko yanasema baadaye ataona uzao wa taabu ya nafsi yake. Kwa ili aweze kuona uzao, ili aweze kuona mazao, ili aweze kuona matunda, ili aweze kuona matokeo, kuna taabu ambayo anatakiwa kupita. Tuelewane hapa vizuri. Haina maana kwamba utaumwa na magonjwa ndipo utapata thawabu. Tuna maana ya kule kujitoa, kuwajibika, kwa sababu kuna kitu unachotaka ukizalishe katika maisha yako. Ukitaka mambo makubwa ni gharama. Ndipo sasa baadaye maandiko yanasema hivi, kwa hiyo atamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja na hao walio hodari, akahesabiwa pamoja na hao wakosao, kwa sababu alimwaga nafsi yake atakufa. Hiyo ndo nataka uone hapo. Kwa hiyo ili amgawie vitu pamoja na wakuu na agawanye nyara pamoja na walio hodari, ilibidi nafsi yake aimwage mpaka kufa. Sasa Yesu ilibidi apite njia hiyo. Ndio maana leo tuko hapa tunasherekea ushindi wake, lakini njia yake haikuwa rahisi. Sasa wengi wetu sisi hapa tulioko huwa tunatamani tugawiwe nyara pamoja na wakuu, tupewe mali sehemu katikati ya watu walio hodari, ila sisi legelege, ila sisi hatutaki tabu, ila sisi tunataka tuendelee na maisha yetu kama kawaida. Hivi unaelewa, kuna watu wengi sana ambao wanataka miujiza ila hawataki kuomba. Watu wa Mungu, miujiza haitokeagi hivi hivi. Miujiza sio bahati mbaya. Miujiza inatengenezwa. Ukiona muujiza umetokea, usije ukafikiri oh, hey, Mungu imempenda. No. Uwe na uhakika kuna watu waliotengeneza mazingira mpaka muujiza unatokea. Kwa hiyo muujiza unatokea kwa sababu kuna mtu ametengeneza. Ukiona mtu anapanda juu, ukiona mtu anaongezeka, pamoja na neema Mungu aliyompa, usije ukafikiri amefika pale kwa bahati mbaya ama kwa kubahatisha ama kwa bahati nasibu. Kuna vitu anavyovifanya, kuna sadaka anayojitoa ambayo wewe haujui, ila yeye anayo. Kwa sababu unajua watu wengi tunatamani vitu vya rahisi, tunavyovipata tunataka kutumia vile tunavyoweza kutumia, kwa sababu tunataka vitu vije tu tupate. Tunataka hela za haraka, tunataka hela za rahisi, tunataka vitu vya rahisi tupewe tu, tunataka tupewe, ila hatutaki kugharamika kuzalisha matokeo tunayoyataka. Hivi unajua kuna watu wengi sana ambao wanaitaka njia pana, ila wanataka matunda ya njia nyembamba, ila hawako tayari kupita njia nyembamba. Yaani kuna watu ambao wanatamani wapate kile kitu ambacho mtu anayepita njia nyembamba anapata, ila wao wawe njia pana. Na hiyo ndio shida tulionayo, kwa sababu watu wanapenda vitu vya rahisi, ila wanataka matokeo yaliyo mazuri.
Kitu ambacho hakiwezekani. Namna mifumo ilivyokaa, ukitaka matokeo mazuri ni lazima uweze kujitoa, lazima uweke juhudi, lazima ufanye kazi, lazima ujitume, lazima.